Stori kubwa tulioanza nayo ndani ya mwezi huu wa tatu ni kuhusiana na Mfalme Zumaridi kutokea mkoani Mwanza. Mfalme huyu wa kike alikamatwa siku ya Jumapili na kumeke headlines za kutosha katika social media kutokana na zile video ambazo zilitrendi, zikimwonyesha akiwa na waumini wake, zikimwonyesha akiwa anashuka kwenye ndege na sujudiwa, na zingine akiwa kanisani anaomba na akicheza na waumini wake. Ukiingia YouTube, katika YouTube channel yake utakutana na video zake alizokuwa anafanya huduma ya kiroho kanisani, na utakutana na video hii hapa ambayo ilimleta marehemu Michael Jackson, aliyekuwa msanii maarufu wa muziki wa pop duniani. Alikufa tangu mwaka 2009, ni zaidi ya miaka 10 tangu kifo chake. Lakini Mfalme Zumaridi aliamuru Michael Jackson atoke kwa aliko na kuingia katika mwili wa kijana huyu na kuanza kutoa burudani ndani ya kanisa lake.
Haya. Ingia Michael hapo. Ingia, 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 ingia. Ingia, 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 ingia. Haya. Kaa vizuri ujae. Ukae vizuri ukabe mwili. Hiyo tunakushukuru sana Michael. Leo umekuja, tumekuona. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana, asante sana. Simefurahi watumishi wa Mungu. Amen. Shangilia! Shangilia! Basi unaweza ukachomoka mtumishi wa Mungu kaendea mwili wako, na Mungu akubariki sana.